Kuna wito ambao mlitoa kwa jumuiya ya kimataifa kwamba ifanye juu chini kuhakikisha kwamba kwa maneno yenu kwamba mnapata haki na uchaguzi kwamba haukufanyika ambavyo mlitarajia kwamba ungefanyika. Swali langu hapa ni hasa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, katika ujirani huo wa Tanzania, mnaweza kusema kwamba wamefanya vya kutosha kushinikiza ama kuwasaidia katika kushinikiza kuhakikisha kwamba mnapata haki kama ambavyo mliuliza?
Jumuiya ya Afrika Mashariki haijafanya kile ambacho ilitakiwa ikifanye, kwa maana kwamba mimi ninafahamu na ninafahamu kwa sababu nilizungumza na waangalizi wa Umoja wa Afrika walioongozwa na Rais Goodluck Jonathan, ambao waliniambia kwamba wao pamoja na waangalizi wa EAC walishuhudia matukio mengi ya ukiukwaji wa taratibu za uchaguzi kwa namna ambayo wasingeweza kusema uchaguzi huu ulikuwa huru wala wa haki, kwa yale ambayo wao wenyewe waliyashuhudia na kuyapiga picha masanduku ambayo yalikuwa yameshajazwa kura na kuwekwa kwenye vituo vya kupigia kura kabla ya zoezi la kuandikisha la kupiga kura halijaanza. Hiyo waliona waangalizi wa EAC pamoja na waangalizi wa AU, na ndicho walichoniambia mie katika mikutano miwili ambayo nilifanya nao baada ya uchaguzi. Sasa ripoti walioitoa EAC ni inasema kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Ni ripoti ya uongo. Watu hatukutegemea kwamba wasimamizi hawa wangeweza kuzungumza hivyo baada ya kuwa wameshuhudia hayo ambayo tunaambiwa waliyashuhudia. Lakini tusistaajabu sana. Jumuiya ya Afrika Mashariki inaundwa na nchi gani na zinaongozwa na watawala wa aina gani? Ukiachia Kenya ambako demokrasia yake iko mbele zaidi ya katika hiyo jumuiya, nchi nyingine zote zilizobaki ndio hizo za kina Museveni, rais wa maisha, Jenerali Kagame, rais wa maisha, Burundi ndio hivyo tena, na Magufuli anaelekea kuwa rais wa maisha. Kwa hiyo kusema kwamba waangalizi waliotumwa na viongozi wa aina hii wangeweza kutoa taarifa inayosema kwamba kiongozi mwenzao wa aina yao amekosea, ingekuwa maajabu kama wangefanya. Kwa hiyo hatustaajabu kwa walichokisema. Wengine tunasubiri ripoti yao ya AU, waseme na wao walichokiona, kama kitalingana na yale ambayo walituambia mimi pamoja na timu yangu katika vikao viwili ambavyo tulifanya baada ya uchaguzi.